Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa wa Ruai nimewapenda tu, watu wazuri, wamenipatia nafasi, wamenipatia roho yao na mioyo yao niwahubirie the brutal truth. Wengi wametafuta sana sana deliverance, hawajaelewa ni nini. Wametembelea makanisa, wakatembelea wachungaji wakubwa wakubwa, hawajawahi wakapata neema. Lakini leo hii wakaona kumbe walitembea na Mumoabi, Muamori, wakawekwa covenant za umasikini, wakawekwa covenant ya kisirani, wakawekwa covenant ya kutumika vibaya. Wanafanya kazi lakini pesa inawapotea wasipoelewa. Ninataka kuomba Roho Mtakatifu wa Mungu ukawashukie watu hawa, wanaume kwa wanawake, wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Bwana, ninaomba huwatembelee. Wewe uko hapo na unasema, Apostle, I have never, ama nimesikia injili hii ilivyokuja kwa masikio yangu. Ni injili kali, ni injili brutal, lakini naona ndiyo itakayonifanyia surgery, naona ndiyo itakayoniponya. Ninaomba niokoke. Unaweza ukawa uko na kanisa unaenda, unaweza ukawa hata uko na cheo pale, lakini leo hii umesikia brutal truth and you are saying, Apostle, I want to be born again. Ano nakatagare manina. Zamani ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, leo hii hausikii ile sauti tena. Leo hii ulikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Today you don't have that fellowship with God anymore. It is broken. Unasema nataka nimrudie Mungu. Unasema ninataka niokoke. Inua mkono juu. Na usiinue nusu. Nataka uinue mkono yote hivi. Ukiwa kule nyuma, ukiwa huku mbele, unasema ninataka nijiunge na wanaotaka kuokoka. Unasema Apostle, ninataka niokoke. Unajua kuna watu hawana mikono. Nataka uinue yote hivi. Nataka wakupishe, usiweke mkono chini. Nataka ufanye hima kuja mbele, kuja tu mbele, mpatie nafasi akuje mbele, mpatie nafasi aje mbele, mpatie nafasi aje mbele, mpatie nafasi aje mbele, na utatie nafasi tu, nafasi tu hakuje mbele. Nataka tu nafasi akuje mbele, nafasi tu, nafasi haje mbele, nafasi tu, nafasi, mpatie tu nafasi haje mbele. Tu kuja, usiweke mkono chini. Shetani anaweza akakuwekesha mkono chini and you and the last chance. Wale wengine rudi nyuma kidogo tu tupokee hawa ndio wageni wetu. Mimi nilisema hii inaitwa National Operation Repairing Broken Hearts and Healing Sick Souls. To repair broken hearts. Maana roho yako ilifunjika. Umekaa mtu wa kulia, umekuwa mtu wa kuunganisha vitu haviunganikiki.
Inua mikono yako kabisa, funga macho yako. Naomba urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, ninakubali mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba leo unisamehe dhambi zangu na makosa. Ingia uniokoe, unifanye mwana, unifanye. Kuanzia leo ninakukubali, nakataa shetani na kazi yake yote. Ninaomba uniongoze, unitawale. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuokoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya hawa ambao usiku wa leo wamesikia sauti ya mtumishi wako na neno ambalo Bwana ameleta. Tazama, amechukua hatua, na wewe unasema ya kwamba hakuna yeyote atakaye kuja kwako na umwache. Na hivyo usiku wa leo ninawaombea, na nena baraka, na nena uzima, Maisha mapya sawasawa na neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, sema amen.
Sema amen kubwa. Sema kuanzia leo ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Fanya hivi, sema nimeokoka. Sema dunia isikie na shetani asikie, nimeokoka.
Shetani asikie, nimeokoka.
Pigia Yesu makofi mazuri.